Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao hamjaelewa kipi kimetokea, maybe hamjaelewa video ya kwanza. Tumepata msiba wa kaka yetu Ali Rashid Narani. Kama kawaida yake, ndugu yetu mwenda zake alikuwa akiamka asubuhi kama saa 11 asubuhi akienda baharini na Wapemba. Si Wapemba peke yake, like wamechanganyika Wapemba na Wagiriama. Kwenye boti lao moja ni kulikuwa kuna watu 14. Amerauka nyumbani, akaamka akaenda zake kazi zake za kawaida. Amefika kule kwa tokea mzozo kwa sababu ya samaki, ndio ikapeleka kifo cha ndugu yetu. Yasemekana kuna brother yetu pia alikuwa yuko hapo aitwa Omari. Huyo Omari ambao alikuwa kwa video nyingine hapo ya Coco FM. Wale wameshika samaki kama vile ulivyosikia, wameshika samaki kwa boti lao, wakaishiwa na mafuta, kukaa kwa pita boti lao lingine kama like, ni watu ambao wanajuana, wakasimamishwa wakasema tusaidieni. Wakachukua wale samaki wakaingiza pale kwenye boti lingine, lakini kumbe wale walikuwa hana nia nzuri na hawa, shida yao ilikuwa samaki, shida yao hawakuwa watu wawasaidie. Sasa yule brother yangu alikuwa ametoka kwenye boti lao, wameingia kule kwenye boti la walikuwa tafuta msaada, kwa sababu hao ilikuwa ni mkondoni, hawawezi kubaki kule kwa sababu mawimbi makali na sasa bahari inchafuka. Basi tusaidie msaada, wapungue waingiwe kule waende ili watafute msaada waje wasaidie waliobaki. Ukatokea majamaa hapo Wapemba wakina nani wakaanza kupigana. Walipopigana, sasa yule brother yetu alikuwa mbele, wajaribu kushika ile boti wasikimbiwe, manake kule ni mkondoni, lakini hakupata msaada. Nadhani kitu ambacho kilitoka hapo, kuna vijana, si kijana, vijana wakamshika wakampiga gongo la kichwa. Yasemekana before aingie kwenye maji alikuwa ameshafariki tayari. Walivyomshika wakampiga gongo la kichwa, yule brother yetu hakubali mwingine, akabidi akamtetea brother yake. Alipofika pale kwa brother yake, brother yake alikuwa anashapigwa tayari, yeye akatetea kwa mkono mwingine, akapigwa pia mpaka mkono mfura. Wakaanza kupigana pigana wale, sasa wakatoka wakatolewa kwenye ile boti, maanake walikuwa msaidia huyu aliyekufa ili asididimie kwa maji, lakini hawakuwa na chupa. Wakapiga kelele, basi tusaidie na chupa, tumsaidieni huyu kwa sababu mtu akifa ni mzito by the way. Hawakupata msaada. Ile boti likaondoka paka likaja park. Likaja park huku kwa watu wa park huku Mnarani, huku Mnarani ferry huku. Sio li ferry huku Mnarani pia kuna ferry, tuita ferry huku. Wakaja park hapo. Hawakuongea na watu, hawakushtua mtu yoyote wala hawakumwambia mtu yoyote ati kumetokea kitu gani. Wakapanda juu direct. Mmoja aitwa Freddy, imagine alikuwa aitwa Freddy na ni kaka yetu pia, like tumelelewa pamoja. Yeye amekuja kwa bibi yake akamtarisha bibi yake, nadhani hawajulikani wako wapi. Simu nimepigiwa mimi ilikuwa kama saa 4, kama round saa 4 hapo nimepigiwa simu nikaambiwa, brother yako huku tumepata habari ameangua kwenye maji. Mimi nikachukua simu nikampigia mamangu huku juu kwa sababu mimi nakaa kando na mamangu akaa kando. Nikamwambia mamangu hakuwa na simu, simu ilikuwa na sistangu. Nikamwambia sistangu, piga kama una namba yote ya nyumbani, piga nyumbani kwa sababu mimi nimesikia. Sisi cha kufanya nikafunga mlango mimi nikaenda chini baharini. Tulikuwa watu wawili, msichana mmoja, sote tulikuwa wasichana kwa bike, tukaenda paka huko baharini. Tulifika hapo watu walikuwa wamekaa. Nikauliza akaambiwa lakini hajapatikana. Tuanze wapi? Tukachukua bike tukaambiwa tuende wapi? Tuende Red House, kuna place inaitwa Red House. Tulipofika Red House hakuna mtu yote, si ndio tulikuwa kwanza. Tukaenda ona watu tukauliza, labda hakuna kitu ambacho tumepata. Tukawasimamisha boti zingine zilikuwa zinatoka huku, hao pia walikuwa hawajui kitendo kimetokea vipi, kwa sababu hawakupata taarifa, hawakupata habari. Maboti ya Wapemba pia hao. Tufanye nini? Tukaenda paka station, ilikuwa kama saa 4, around saa 4:30. Tumeenda station, tumefika station tukatoa statement. Bahati nzuri ama mbaya, wale watu ambao walikuwa kwa boti, wale wengine waliofanya hicho kitendo, kuna baadhi walifanya, baadhi hawakufanya. Wakatoka vijana wawili. Walipofika pale, tulikuwa pale. Statement yaandikishwa, mimi nilikuwa pale. Wakaeleza wakasema kweli, lakini kitendo ambacho kimetokea ni hivi na hivi na hivi na mwenzetu ni hivi na hivi, lakini sisi hatuko. Yule brother yetu alikuwa pale, alikuwa kwa hiyo boti, akaitwa, akaulizwa na maskari hao walikuwa, akaambiwa lakini hawa sikuona wakitoa kitu chochote. Kwa hivyo wale polisi wakachukua statement ya hawa na huyu, wakaeka, wakaambia hawa hatuwezi kuachilia kwa sababu ya umati nje, sije wakaharibiwa.
Na kweli kulikuwa kuna watu wengi sana, kwa sababu huyu mvulana ni mtu wa watu, ni mchezaji wa mpira. Yani hapa nyumbani kwetu sisi tujulikana, yani kama mtaa mzima, yani mnara mzima tujulikana. Haya, tukatoka station tukaambiwa tusubiri. Tumesubiri kama 3 hours station. Mtu hakuna msaada wote tumepatiwa by the way. Tumesubiri hapo mpaka wenyewe tukasema twende baharini tukaangalie msaada ambao tuweza pata. Tumefika baharini, tumekaa kama 1 hour tena. Hakuna msaada wote. Nadhani polisi hawakuja. Hakuna msaada wote kwanza tumepata. Walivyosikia polisi kuna maboti, ile boti ambayo ndio lilikuja pakiwa kwa hao watu waliofanya hicho kitendo ndio likachomwa. Polisi naona gari 6 na firefighter moja, nadhani wankwenda paka Old Ferry ya Kilifi. Gari ngapi? 6 ya maaskari. Mafuta wameweka, kila kitu wameweka, na magari za kaunti wameenda kuzima boti. Lakini mtu wetu, like mtu wetu sisi, yani si hana maana kwa watu labda, ama hana maana kwa kitu chochote. Si ndio? Wamekwenda huko, wamerudi, wamekuja nyumbani Coco FM, sijui na msenangu, sijui na nini. Wengi sana wamekuja kuchukua taarifa. Kitu ni yani baadhi ya vitu wamefanya havikunifurahisha. Kama nyinyi serikali, si hatujui serikali labda. Mtu akianguka kama vile, nasikia kuna maboti huwa yako hapo, like hapo chini ya kurescue watu. Kuna boti lolote limkwenda saidia ama okoa, sijui okoa? Hakuna. Hatukuwa na serikali yoyote pale kuanzia asubuhi, mchana. Serikali iliyokuja ni kuanzia saa 9. Tumeanza kuwatetesha kwa sababu wamekuja chukua nyavu na boti yalikuwa yataka kuchomwa ya Wapemba. Hawa hawakuja rescue watu eti watu waje wa rescue. Wamekuja chukua neti zile za baharini zile. Walipofika pale, kitu nimeuliza, walikuwa waongea uongo utupu. By the way, hakuna mhalifu yoyote kwenye hiyo story amekamatwa hata mmoja. Waache kusambaza vitu vya uongo, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Coco FM, vitu tumeongea baharini, kwa nini mkatishe story? Kwa nini mseme story ambayo haziko? Mbona mkatishe story nyinyi? Mimi nimeuliza tu swali moja, by the way, kama nyinyi hizo gari 6 zilizoenda kule kurescue ile boti, mungeenda gari moja, zile mafuta za gari 5 wakajaleta kwa hawa madawa ya Mnarani, wakaenda tafuta mwenzetu, angepatikana kwa sababu maji alikuwa hajajaa kuanzia asubuhi. Wamekuja pale, wamekuja uliza tu kwani kuna nini? Hakuna hivi na hivi. Kisha alivyokuwa hawana sijui hawana nini wala nini, yani hatuelewi, wakapanda magari yao wamerudi. Wamekuja tena wanateteshana na ninio, wanateteshana wananchi. Wananchi lazima wawe na hasira kwa sababu kama binadamu wao wameenda na hakuna kitu chochote kilichotendeka, mtafanya nini nyinyi? Coco FM, heshima na sisi mtupe. Habari mlizopata wacheni kuedit habari kwa sababu ya serikali. Umesikia? Si wenyewe ni serikali, tunatoa tax. Tunataka sisi wenyewe justice ya kijana wetu. Kijana aliyekuwa na shida yoyote. Umenisikia? Kwa hivyo serikali, the government, twaomba mtusaidie. Kama hamkutusaidia, kesho twawaomba mtusaidie. Maana bila hivyo tutadili na nyinyi pia sisi, kwa sababu sisi pia ni binadamu. Kwa nini mkisikia vitu ambavyo havina msingi mkombio kuviharakia, lakini kitu cha msingi hamko navyo? Kwa sababu gani? Halafu mnatoa habari ya uongo, sijui watu mmewashika, sijui watu gani? Watu gani mmewashika Kilifi County? Hakuna. Maskari wamekuja, government sikuiona, sijui sikuona nani. Chifu wetu ambao ni chifu hakuwa. Umesikia? MCO wa Mnarani. MC wa Mnarani alikuwa yuko wapi? Hakuwa. Kwa sababu si vitu ambao, lakini ingelikuwa umeambiwa kumeibwa kuku, kuru za 20 zingekuja kushika. Wanafiki wakubwa nyinyi. Alafu kwa FM tumekwenda kwa mzee Rashidi, mmesaidiana nini? Mumeleta hata bandari ya unga nyinyi pole. Mumeleta hata maji hapa. Wewe Coco FM na kusambaza habari za uongo acheni. Unafiki nyinyi. Waone kesho hapa. Hapa nyumbani waone. Sijui nini na nini. Mbona mazungumzo uongo? Mmeleta msaada gani nyinyi hapa? Kuja chukua taarifa ya uongo ama kusambaza vitu vya uongo tu ndio mnajua na kukatisha story. Kwa sababu mnajificha nini? The government. What is the government? Wewe sio wenyewe ni government tosha. Kila binadamu hapa ana haki zake. Tunataka justice ya Ali Rashid.
تبعوا الذي وما لي لا أعبد الذي فطرني وآتوا له.
قدير. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر وليس في في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله الذين كفروا للذين آمنوا وننفق من نشاء الله تعالى في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم مبصرون. فلا تدعون صيحة ولا إلى أهل يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا إلا ما كنتم تعملون.
Ngize wa kuhara naye. Kazi za yote kusumbua.
Ndo wanaanza process.
Poka kuna watu ambao wajenga senta na mula wembe.
Ndo boti za kwanza zile. Okoasi zira zipakishwa. Zile kule zile zokoa, zile zokoa. Alafu hapa serikali waje waseme, waje waseme kwamba wanatusaidia, ndio watajua. Alafu nao koko
Na koko nani za kare manguza nazo hara
mwazio na boti zokoa kule. Alafu serikali waje waseme kwamba wanatusaidia na kitu. Tunawataka hao Okoa, sijui Okoa, sijui Koko FM waje hapa na sura zao mbaya. Tutakujadili na wao. Hizi ni boti za kutoka Mnarani, wamejiunga kama rafiki mandugu, ndo wanaanza process ya kwenda bahari. Alhamdulillah iko shwari. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pia bahari nayo iko shwari, yani kila kitu kiko shwari. So dua zenu jamaa. Hajapatikana hapa, hakuna cha serikali, hakuna cha nini. Ni wenyewe, ni wenyewe vijana.
serikali ni sisi wenyewe.
Alafu serikali wawadanganye kwa wamekuja hapa kusaidia kitu. Boti zao zile kule upande mwingine kule, mpaka saa 1:09 hawajakuja. Waache waje hapa wanye chai zao za maziwa vizuri, alafu ongee upumbavu kwa nini kwa mitandao. Hakuna mtu yote aliyefika, CMCA si nani wala si nani. Hakuna hapa, hakuna watu wamechanga pesa zao. Hakuna mtu yoyote aliyetoa pesa wala serikali. Ni vijana wa Mnarani, marafiki na jamaa zao na ndugu zao ndo wanajipanga kutoka sasa.
Lindeni viatu. Kwamba viatu vikakubakolea toka shangaa nimeenda na.
Ona, ndugu na jamaa ndo wanaanza process, waona madawa ya Mnarani ndo yatoka. Hakuna dawa ya Okoa wala dawa ya nani wala dawa, hakuna gari yote serikali hapo imekuja ama serikali ama MCA ama nani. Maona uko shwari, ni watu wa hapa peke yao. Zile boti naonyesha tena, zile kule Mnarani, zile kule Old Ferry ya Kilifi. Sisi tuko Old Ferry ya Mnarani. Hao ndo watu wameanza process, wanataka kutoka.
Tuko hapa watu
So tafadhalini, hatujasaidiwa na mtu sahi. So ona, hakuna nani ambao wamekuja. So waache kutoa habari za uongo hapa sijui nini na nini. Wale ni ndugu zetu pia wanaingia kutoka Fumbini. Kuna brother yetu pia wakaa huko. Wamekuja na wenzao ndo wata dive. Like hilo boti laingia kutoka Fumbini pia hilo Rastakala. So hao ndo wanataka kutoka sahi hizo. Bari pia nshwari kwa nyesha nyesha, but alhamdulillah, alhamdulillah.
patikana
So na si tuomba Mungu tu, tuombeni dua tumpate mwenzetu, tumstiri. Tukimkosa leo we, lakini alhamdulillah, dua zenu, dua zenu jamani, dua zenu.
Ni basi.
Dua zenu. Dua zenu. Nyinyi Coco FM ama mtandao wowote, musije. Musije. Nyinyi hamleti misaada kuja chukua habari za uongo na kuzipeleka. Musije hapa kwenye hili tukio. Twaje wapiga mawe nyinyi. Mkwanza mwatusaidia na nini nyinyi makoko? Sijui Coco FM, sijui nani FM, sijui nini FM. Mwasaidia na nini? Nyinyi mlileta nini kule nyumbani? Mpaka muongea sijui tumekwenda kwa familia, mlisaidia nini? Hatujaona msaada wote nyinyi. Mlileta hata japo hata maji nyinyi, tangi moja. Hamjaleta. Musije huku. Musije huku. Musije huku mkaleta habari zenu za kinafiki. Maana sasa tuko peke yetu, lakini akipatikana tu na kila mtandao amekuja huku naja wapiga mawe. He, haya. Sijui Coco FM, sijui Coco what, Coco what. Haya. Ndio boti ya kwanza hiyo inatoka. First boat. Boti ndio zinatoka sasa hii. Boti ya kwanza, boti ya pili ile. Ile. Boti ya tatu ile. Ya. Na boti ya nne hii hapa. Ile ile na hii rastakala na ile ndo zatoka. So dua zenu. Mwanaokoa hapa ama mwana yote ya serikali, hakuna yoyote ya serikali hapa. Zile kule za serikali, narudia tena zile kule. Hizi hapa ndo za like wavuvi hapa Mnarani.